Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, kuna huyu kaka kutoka maeneo ya Meru ambaye ni mwanamuziki anayefahamika kama Multiswan, jina la usanii, ambaye ana trend kwa mitandao ya kijamii na kuna song ambayo alitolea Oga Obinna, na hivi leo aliweza kupata interview na Trudy Kitui ambapo aliweza kudokeza kwamba hajawahi kuja Nairobi but his dream came true with courtesy of Oga Obinna ambaye alimlipia fare and he was speechless and overwhelmed with joy. Trudy Kitui alienda mbele na kumuuliza how everything happened, akajipata Nairobi with courtesy of Oga Obinna. He went ahead na kureveal kwamba he has been Oga Obinna diehard fan, amekuwa akiwatch content zake vibaya for so long na zile za Obinna kusaidia watu. So wakati ambapo alimaliza kidato cha nne, akapata idea ya kuongea na Obinna aweze kumsaidia kimziki. He went to a certain studio kule Meru, pale ambapo aliweza kudokeza kwamba hiyo studio haina producer, na akasema kwamba aliweza kujitengenezea beats mwenyewe na akajirecord huo wimbo ambao aliweza kutengeneza na kuwa ngoma ya Obinna, na pia akasema kwamba alienda mbele na kurekoda huo wimbo kwenye simu na akaweza kuupload huo wimbo kwenye ukurasa wake wa TikTok pale, na akaomba mafans na Wakenya waweze kumtaga Oga Obinna. Kitu ambacho hakukitarajia ni massive reception ya watu ambao walijitokeza na kutaga Oga Obinna pale, na hii ikapelekea Oga Obinna kwenda mbele na kurepost hii video ya huyu kaka, na leta baadaye akaweza kumwomba nambari yake, na baadaye ikaweza kupelekea huyu kaka akapigiwa na PA wake Oga Obinna ambaye anafahamika kama Mosh, ambaye aliweza kuplan vyenye huyu kaka atakam Nairobi, na surprisingly aliweza kupelekwa studio akarecord that song ambayo aliweza kumwimbia Oga Obinna vizuri, na huo wimbo uliweza kutumia Oga Obinna ambaye aliweza kubambika sana na huo wimbo, na akaamua kumsupport huyu kaka na kumwambia aweze kuimba wimbo wake wa pili na aweze kumsupport. Na huyu kaka aliweza kuingia pale studio na akaimba wimbo wake wa pili ambao baada ya kumalizika uliweza kutumiwa Oga Obinna, na Oga Obinna aliposikia huu wimbo wa huyu kaka alibambika sana na akaamua kuweka verse kwa huu wimbo wake. Multiswan pia hakuamini kwamba Obinna just did that kwa kumpa kolabo kumsupport kimziki, kwa sababu yeye ni mwanamuziki mchanga sana, hajafanya korabo na wanamuziki wengine, ila ndiyo ameweza kuchipuka. Wadau, what's your comments about his story ya Oga Obinna kuweza kusupport huyu kaka kutoka maeneo ya Meru ambaye ni mwanamuziki upcoming?